From health to matters politics, now ODM's Gladys Wanga and Abdulswamad Shariff Nassir have called for an end to divisive politics. The two leaders said during a hospital groundbreaking in Kongowea in Mombasa County, emphasizing the need for national unity, accountable leadership, and sustained investment in key sectors such as health and education. They also outlined the party's strategy ahead of the 2027 elections, reaffirming ODM's intention to play a central role in forming the next government.
Hapa kuweza kufungua rasmi na ku ground break hospital which we have proposed iitwe Raila Odinga Hospital Kongowea kwa heshima ya baba ambaye kwamba katika manifesto yake ilikuwa ni lazima kuwe na program ya Baba Care. Na baba hakuamini ya ukabila, hakuamini ya watu kuwa shareholders na wengine wasiwe shareholders. Kwa hivyo watu waweze kushindana kwa mazuri na yale ambayo kwamba wamefanya na yale ambayo kwamba hawajayafanya.
Kwamba niko hapa kwa niaba ya party leader wetu Dr. Oburu, ambaye pia alifaa awe hapa siku ya leo, na kusema ya kwamba sisi kama chama na sisi ambao tuko kwa nyadhifa ya uongozi tuko na jukumu ya kuangazia mambo ya maendeleo ya watu wetu, na hiyo ndio tunaangazia zaidi hata kuliko ile siasa ya kila siku, kuangalia ya kwamba wana Mombasa ama wana Homa Bay ama wana Kajiado, pale serikali za ODM tunafanya maendeleo na kuangazia maslahi ya watu wetu. Chama cha chungwa kiko imara na unaweza pata wapita njia, kila soko kinaweza kuwa na mwendawazimu, aende ajizungumzie, aseme kwamba yeye ni kiongozi wa chama fulani. Sisi wote tunajua chama cha ODM kiko na njia na namna ambayo viongozi wanateuliwa katika nyadhifa tofauti tofauti. Na juzi tumefanya National Delegates Convention pale Nairobi, na delegates wote kutoka Kenya nzima wameidhinisha Daktari Oburu Oginga kama party leader wetu.